Zinazofanya vizuri kwenye jamii mbalimbali. So sisi wajibu wetu ni kuletea hizo story zote ili upate kuenjoy, na wajibu wa kuletea story hizi ni kukufanya wewe upate kuenjoy, upate kuhappy kabisa. Lakini story ambayo tunao katika siku hii leo ambayo tunaenda kusogezea mezani ni story ya mwanamuziki kutokea Tanzania maarufu kwa jina la Rayvanny aka Chui, ambaye ni msanii ambaye ana ubunifu wa kipekee, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Ukimzungumzia Rayvanny, so hakuna mtu asiyemfahamu kutokana na yeye ni msanii ambaye ana ubunifu wa kipekee. So story kubwa kabisa ni kuhusiana na nyimbo yake mpya kabisa ambayo amekuja nayo ambayo inaenda kwa jina la Down. Ni nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri kwenye mtandao wa kijamii mpaka sasa hivi tunaona kwamba ni nyimbo ambayo ina siku moja kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa imeweza kujipatia viewers wengi ambao wameweza kuipokea kwa wito mkubwa, lakini pia wameweza kuipokea na imeweza kutizama mpaka sasa hivi kwa siku moja tu na watu 513K. Tunaona kwamba ni jinsi gani ni watu wengi ambao wamejitokeza sana kwa wingi kuja kuitizama nyimbo hii. Ni nyimbo ambayo imeweza kujipatia viewers wengi. Ukimzungumzia Rayvanny, msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana watu wengi wanapenda sana kusupport kazi zake za kimuziki. Kwanza ni msanii ambaye anaandika mashairi, lakini pia kingine ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya kipekee, ni msanii ambaye ana sauti ya kipekee, sauti ambayo huwakosha sana warembo. Ndio maana unaweza kumuita Rayvanny aka sukari ya warembo kutokana na ubunifu wa kipekee ambao anaufanya. Ni msanii ambaye ana sauti ya kipekee, sauti ya mahaba, sauti ya kupendeza, ambao ukiwa unasikiza nyimbo zake lazima utaenjoy kutokana na ubunifu wake wa kipekee katika sauti ambayo huwa anaitumia sana kwenye upande wa game la muziki. So Rayvanny ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye upande wa game la muziki, na ndio maana ni msanii ambaye anajipatia sana wafuasi wengi ambao wanakuwa akifuatilia sana kazi zake za kimuziki, na ndio maana hata nyimbo yake hiyo mpya ambayo mpaka sasa hivi ina siku moja tu ina viewers 513, sio wadogo hao tena K. Watu hao ni wengi sana kwa siku moja. Tuna bado siku zingine kama mbili tatu hivi nadhani itakuwa na viewers wangapi. Kwa hiyo kwamba ni msanii ambaye anapendwa, lakini pia ni msanii ambaye ana upepo sana kwenye game la muziki ambaye anafuatiliwa sana. Rayvanny pia kingine ambacho unaweza kumsifia, ukimwona Rayvanny kafanya basi collaboration na msanii Diamond Platnumz, basi unaona utakuta nyimbo hiyo inapokelewa sana kwa wito mkubwa sana na mashabiki wao. Yani wasanii hawa wawili ambao huwa wakifanya collab, yani ngoma yao hit sana. Tunaona nyimbo zao ambazo waliweza kufanya collaboration Rayvanny and Diamond Platnumz, nyimbo zao zimekuwa zikihit sana na zikifanya vizuri sana kwenye game la muziki. Na wasanii ambao huwa wakikutana na wakafanya kitu kimoja kwa collaboration, wanatumia ubunifu wa hali ya juu na ngoma yao hupokelewa sana na mashabiki wao wengi sana. Ngoma zao hit na huenda sana mjini. Rayvanny pamoja na Diamond wakifanya collaboration, utapenda utake usitake, utapenda kutokana na ubunifu ambao huwa wanaofanya, lakini pia ngoma zao hupokelewa sana na watu wengi kutokana na ubunifu mkubwa ambao wanaofanya. So Rayvanny, ukimzungumzia msanii huyu kwa Tanzania hakuna asiyemfahamu. Ni msanii ambaye ana jina kubwa, lakini msanii ambaye ana brand kubwa. Watu wengi wanamfahamu kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiufanya Rayvanny. So ni msanii ambaye ana ubunifu wa kipekee kabisa kwenye upande wa game la muziki. Kwanza anaandika, ukiachana kuandika pia anatunga mashairi, lakini pia anaimba. So ni msanii ambaye ana vipaji vingi sana kwenye upande wa game la muziki. Amejaliwa kuwa na kipaji kikubwa sana kwenye upande wa music, na ndio maana ni msanii ambaye huwa hachuji. Ni msanii ambaye huwa wakati wote akitoa kitu na kinapokelewa sana na watu wengi, kinapokelewa sana na mashabiki wengi kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anaufanya msanii huyo. Msanii huyo ni msanii ambaye ana ubunifu wa kipekee sana, na ndio maana kazi zake zimekuwa zikipokelewa sana na watu wengi kwenye upande wa game la muziki. Mashabiki wamekuwa wakipokea sana kwa wito kazi zake zote ambazo amekuwa akizitoa, na bila kusahau kabisa ni kuhusiana na nyimbo hii ambayo ameweza kuanza namba ina siku moja tu ya Down, nyimbo ambayo imeweza kupokelewa sana kwa wingi na mashabiki wake ambao wameweza kuipokelewa kwa wito mkubwa sana, na hii ni kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anaofanya. Na kingine kumzungumzia Rayvanny, msanii ambaye sio kwamba anakubalika tu Tanzania, ni msanii ambaye anakubalika Afrika nzima. Ni msanii ambaye anajulikana, ni msanii ambaye ni brand, brand yake ni kubwa sana, ndio maana anafahamika mpaka huko nchi za nje huko. Wengi wanamfahamu, wanampenda sana kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao amekuwa akiufanya hasa kwenye upande wa game la muziki, na ndio maana ni msanii ambaye anajipatia sana wafuasi wengi ambao wanazidi kufuatilia sana kazi zake za kimuziki. Rayvanny msanii maarufu kabisa kutokea Tanzania ambaye ana ubunifu mkubwa mpaka sasa hivi anazidi kufanya vizuri sana kwenye game la muziki. Siku zote mtu akifanya vizuri basi lazima asifiwe tu. Hata tusipomsifia wewe basi kuna watu watamsifia tu kutokana na kitu ambacho anakifanya, kwa sababu kinaonekana, sio lazima maua yake apewe. Rayvanny amevunja rekodi kiukweli kwa ngoma yake mpya kabisa hiyo ambayo ameitoa siku moja tu, viewers 513, sio wadogo, ni watu wengi sana, na mpaka sasa bado inazidi kufuatiliwa sana kwenye upande wa game la muziki, bado wafuasi wanazidi kuifuatilia. Yes, nikukumbushe tu kwamba.
Kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote ene uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.